Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana tukijadili kitabu muhimu sana chenye misingi muhimu sana ya somo la Ulum al-Quran, kitabu kinachoitwa Al-Qawaid al-Asasiya fi Ulum al-Quran al-Karim cha Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa kitabu hiki. Wanazuoni wamejadili sana katika masala ya nuzulul Qur'an, namna ya kushuka Qur'ani. Tangu tukianza sisi katika mawadhi ama katika nyanja ambazo tunazungumzia za Qur'an, za elimu za Qur'ani, tunazungumzia masala ya kushuka tu Qur'ani. Tumezungumza Qur'ani kushuka mji huu, kushuka Maka, kushuka Madina, kushuka safarini, kushuka mchana, kushuka usiku, kaskazi, kusi. Tukaeleza tena ni Qur'ani gani iliyoshuka mwanzo, aya gani imeshuka mwanzo, tukaeleza mbali kwamba tulieleza na ikhtilafu zilizokuweko katika masala ya ni aya gani iliyoshuka mwanzo, lakini tukaliafikiana kwamba aya za mwanzo za Suratul Alaq ama Iqra, hizi ndizo aya ambazo zina nguvu katika maoni ya wanazuoni kwamba ndio iliyoshuka mwanzo, kwa sababu hadithi mbalimbali zimepokewa kutoka Mtume. Kama tulivyoeleza masala ya nuzuli ya Qur'ani, hakuna mwanachuoni atakayejitahidi kusema kwamba hii ni tutaifanya imeshuka pahala fulani, isipokuwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikishindana, zikipingana. Sasa wanazuoni hapo tena huwa ndio wanapokuwa na uwezo kidogo wa kuangalia ilikuwaje kukakhtalifiana baina ya wanazuoni, baina hizi hadithi, wakaangalia ni gani ambayo yafaa kuitambua na kuipa nguvu zaidi. Kadhalika wanazuoni wamekhtalifiana katika mwisho wa aya zilizoteremka ama aya zilizoteremka mwisho katika Qur'ani. Ikhtalafa alulama fi dhalika, katika hayo, katika mwisho kilichoteremka, ala aqwalin, katika aqwali nyingi. Ashharuha, iliyotangaa zaidi, iliyo na nguvu zaidi, anna akhira ma nazala qawluhu ta'ala yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, ile aya ya ayatul kalala ambayo tumeitaja nyuma kwamba ni ayatu saif, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, na hawa wanazuoni wawili wakitangamana kuisahihisha hadithi, huwa ni hadithi ambayo ina nguvu sana. Imepokewa kwamba ayatul kalala ndio aya ya mwisho iliyoteremka, lakini kuna kauli nyingine iliyopokewa na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu asema akhiru ayati nazalat ayatu riba, aya ya mwisho kuteremka ni aya ya riba. Rawahu al-Bukhari wa hiya qawluhu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Hii ni aya katika aya za 78, 79 katika mwisho wa suratu 279 katika surat Al-Baqara. Aya hii imeteremka, Sayyidina Abdullah bin Abbas asema kwamba ndio ya mwisho. Kadhalika kuna riwaya nyingine imepokewa kwake yeye asema akhiru ayati nazalat wattaqu yawman fihi yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ni aya nayo pia imeteremka katika Suratul Baqara, lakini kwa bahati kwamba aya hii imeteremka baada ya aya hii ya nyuma, aya ya riba, baadaye imekuja aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kisha kauli nyingine ni kauli ya Said bin Musayyib ambaye asema anna akhira ayati nazalat ayatu daini, aya daini ile idha tadayantum bidainin, mpaka mwisho. Aya ndefu zaidi katika Qur'ani yaitwa ayatu daini, ndio aya ndefu zaidi, iko katika safha ya kabla ya mwisho ya Suratul Baqara. Said bin Musayyib asema kwamba hii ndio aya iliyoshuka mwisho. Lakini Said Musayyib ni nani? Huyu ni tabi'i, ni mtu ambaye amekuja baada ya maswahaba, na ye asema tu kwamba aya mwisho ni hiyo bila kutaja ni nani aliyemwambia. Kwa hiyo wanazuoni watukulia hili kwamba ni hadith mursal, ni hadithi ni mursal, Ni maneno ambayo hawezi yeye kunena mwenyewe, isipokuwa yeye ni maneno ameyasikia, kwa sababu hawezi kusema kwamba aya ya mwisho ni kadhaa kwa ijtihadi yake ama kwa maoni yake, isipokuwa ni lazima amepata riwaya kwa mtu wa kuaminika katika masahaba akaipokea, lakini hakumtaja huyo pengine huyo alompatia hii hadithi. Kwa hiyo Imam Suyuti radhiallahu anhu anasema, qala Suyuti wa huwa mursalun lakini sahihul isnad, ni mursal, isnad yake ni sahihi. Mursal ni hadithi ambayo hakutajwa sahaba ndani. Ikiwa hadithi sanadi yake imekwenda mpaka kwa tabi'i, lakini sahaba hajulikani ni nani aliyepokea hadithi kama hiyo, hii ni hadithi yaitwa ni mursal, na asili yake iwe ni dhaifu, kwa sababu kuna mtu mzima amepungua. Sisi tunataka kuchukua habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimepokewa na watu waaminifu tunaowajua, lakini ikiwa kuna mtu ambao hatumjui, basi hapa tuna hofu kwamba pengine atakuwa ni mtu mrongo, ama atakuwa ni mtu fasik, ama atakuwa ni mtu ambaye hafai kupokewa hadithi zake. Lakini upande wa pili, maana Imam Suyuti kusema kwamba hii ni mursalun sahihul isnadi ni kwamba isnadi yake kuanzia nyuma huko mpaka kufika kwa Said Musayyib ni sahihi na iko ina nguvu. Na hawa wanazuoni wa nyuma Said ibn Musayyib, maana kumpokea Said ibn al-Musayyib ni kwamba wamjua kwamba Said ibn Musayyib ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni tabi'i kweli, na hakuipokea hadithi hii ni yeye mwenyewe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima ameipata kwa sahaba. Lakini hii ni hadithi tumepokea sisi kwa sababu tumeelewana, si wanazuoni wameelewana kwamba maneno yote yanayokuwa ni sahihi yakipokewa kutoka kwa sahaba huwa maneno kama yale ni sahihi. Sahaba mwenyewe ikiwa ajulikana ni nani, ikiwa ni katika masahaba wakubwa au masahaba wa baadaye baadaye, madamu ni sahaba ambaye ameketi na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, basi sahaba huyu sisi hatuna wasiwasi na maneno yake. Kwa hiyo ikiwa tumjua, basi hata kama hatumjui, madamu tuamini kwamba haya maneno yametoka kwa mtu ambaye alikuwa katika mazingira ya Mtume, ajulikana, Said bin Musayyib kama tabi'i amepokea maneno haya, kwa hiyo tutaitukua tu ile hadithi, kwa sababu tunajua mtu ambaye tusiyemjua ni mtu hawezi kuwa ni mrongo, sababu ni sahaba uko mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawezi mtu kuketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa atakuwa ni mwovu, sababu munafikina na wale watu waovu wote walitujwa na wakajulikana ni nani na nani, ikawa kila mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kwamba huyu hapa ni akaitoa habari ya munafikina na wale watu waovu walikuwa wamemzingira, ikawa ataka kubakia ni masahaba ambao ni wema na ambao ni wa kisawasawa. Kwa hiyo maneno yao yatatukuliwa. Taib, kwa hivyo sasa tumekuwa na riwaya nne. Tumekuwa na riwaya nne, kauli nne, maoni manne. Moja ni ayatul kalala, pili ni ayatul riba, tatu ni aya wattaqu yawman, na ya nne ni ayatul daini. Tushike lipi katika hizi? Katika haya matatu kuanzia kauli ya pili mpaka mwisho, kwa kuwa hizi aya zote zimefuatana, kuanzia ayatul riba na ayatu wattaqu yawman turjauna fihi na ayatu daini, ni aya ambazo zimefuatana. Atuambia hapa yumkinu aljamu baina alqawli thani wa ma ba'dahu, tuweza kutanganya baina ya kauli ya pili na kauli zinazofuata, biannaha, kwamba hizo nazalat kulluha dufatan wahida, zimeshuka pamoja, katartibiha fil mushaf, kama zilivyopangwa katika msahafu. Fayasduqu ala kulli minha annaha akhiru ma nazal, kwa hiyo itakuwa ni ukweli tukisema kwamba yoyote katika hizo ndiyo ya mwisho katika zilizoteremka. Wa hina idhin, na hapo yutaawalu, itafanywa taawili, itafasiriwa ile kaulu alawwal, ile kauli ya kwanza, biannahu akhiru ma nazala fi sha'ni alfaraidh, katika masala ya faraidh na ahkam, na hizi nyingine zimeshuka katika masala haya ambayo yameelezewa ya mawaidha na masala ya deni na masala mfano kama hayo. Kwa hiyo katika hizi aya ya ile kauli ya kwanza ya Imam Bukhari na Muslim, ile ni kweli ya kwanza, na hatuwezi kumpinga Bukhari na Muslim kwa sababu hawawezi kupokea hadithi ambazo zina wasiwasi na akwali ambazo zina wasiwasi. Kwa hivyo tuchukue vipi maneno ya Abdullah bin Abbas na maneno ya Bukhari na Muslim? Ni kwamba hizi pia nazo zina akhiria makhsusa, zina mwisho, lakini mwisho wenyewe maalumu, mwisho kulingana na kadhaa, na hili ni mwisho kulingana na kadhaa. Kwa hivyo hizi zote ni za mwisho mwisho, sio kwamba ni za mwisho kabisa.
Taib, tukiendelea na masala ya kushuka kwa Qur'ani, kuna masala ya sababu nuzul. Sababu nuzul ni kujua kwa nini Qur'ani imeteremka. Tuelewa sisi kwamba Qur'ani imeteremka kwa namna mbili. Hapa tuelezea sababu. Sababu huwa ma nazala alqur'anu liajlihi, ni ile ambayo Qur'ani imeteremka kwa ajili yake. Kasuali saili, kama suala la mwenye kuuliza, au huduthi hadithatin, ama kuzukia jambo. Limetokea jambo mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mtume sallama akashushiwa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ikawa ataeleza hukumu ya lile jambo ambalo limetokea. Ama mtu ameuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashushiwa wahi na akajibu jawabu la lile swali aliyoulizwa. Kwa hiyo hii ni sababu. Sababu manake ni kitu kilichopekea kitu kingine kupatikana. Kwa hiyo sababu ya kushuka Qur'ani ni kwamba kulitokea jambo lingine likafanya Qur'ani ikashuka. Lakini si kwamba Qur'ani yote imeshuka kwa sababu. Si kwamba Qur'ani yote imeshuka kwa sababu, bali Qur'ani nyingine imeshuka bila sababu, kama mawaidha. Mwenyezi Mungu tu tuletea mawaidha mbalimbali ambayo pengine hayahitaji kwamba kutokea tukio fulani ndio ikawa kama hiyo Iqra. Iqra iko ni aya ambayo haina sababu yote. Mtume ameketi hana habari yote na Jibrili, na Jibrili akamjia akamwambia maneno haya. Haikuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameuliza jambo wala kuna jambo ambalo la utume ambalo limetokea akawa amelifanya ndo hapo Jibrili akashuka nayo. Na aya ni nyingi ambazo hazina sababu. Kwa hiyo atuambia thumma alam anna nuzul alqur'ani ala qismaini, kama tulivyotangulia kwamba Qur'ani imeshuka kwa vigawanyo viwili. Qismun nazala ibtidaan, moja imeshuka yenyewe mwanzo, imeanza tu, imeanza kushuka Qur'ani. Wa qismun nazala aqiba waqi'atin au su'al, nyingine imeshuka baada ya tukio maalumu ama suali. Waqad tatabaa ulamau alqisma athani, hii kismu ya pili ambayo ndio mazungumzo yetu tunazungumza, kile ambacho hakina maswali wala hakina sababu, sisi hatuna shida nacho wala hatuna dharura ya kukijadili. Tunachokijadili sisi ni hiki ambacho kina sababu. Qur'ani imeshuka kwa sababu ya jambo fulani, kumetokea jambo, Qur'ani ikaja ikaeleza hukumu yake ama hukumu sharia katika jambo kama hilo. Waqad tatabaa ulama, na wanazuoni wamelifuatilia alqisma thani, hiki cha pili. Wasanafu fihi kutuban, wakaandika vitabu vingi, makhsusatan, maalumu, bayanu fiha alayati allati nazalat bisabab, wakaeleza aya zote ambazo zimeteremka kwa sababu. Wabayanu dhalika sabab, na wakabainisha hiyo sababu. Wajtahadu fihi jitihadan balighan, wakajitahidi sana. Washaharu muallafin fi hadha almawdhu, kitabu ambacho kina maarufu sana katika maudhui haya huwa Lubabu Nuqul fi asbabi nuzul. Lubabu Nuqul fi asbabi an-nuzul, hiki ni kitabu chaitwa Lubabu Nuqul fi asbabi nuzul lilhafidh As-Suyuti. Imam As-Suyuti radhiallahu anhu rahimahullah wa nafa'ana bihi, ametunga vitabu vingi katika masala ya Qur'ani, na moja wapo ni hiki, ametafsiri, ametunga cha Ulumul Qur'an al-Itqan ambacho ni talkhis, hiki kinachokisoma ni ufupilizo hiko kitabu. Kisha ametunga kitabu cha Asbabi Nuzul ambacho ni hicho Lubabu Nuqul. Sasa kuna na vitabu vingine ambavyo vipya vya siku hizi vimetungwa mbalimbali, ni kila mmoja sasa atafute katika maktaba ya Kiislamu viko vitabu vingi ambavyo, lakini sisi tumependa kutaja hiki cha Lubabu Nuqul fi Asbabi Nuzul cha al-Imam As-Suyuti ambacho kimetanganya hadithi nyingi sana. Fawaidu ma'rifati sababi nuzuli, faida za kujua sababu nuzul. Sisi tutakujua kitu hichi kina faida ama ni basi tu ni elimu tu ambayo hatujui tutaitumia pahala gani. Atuelezewa fi hadha al-amal, na hili jambo la kukusanya sababu nuzuli, fawaidu jalila, kuna faida nyingi sana. Minha ma'rifatu wajhi al-hikmati al-ba'ithati ala tashri'i al-hukmi, Ni kujua ndia gani ambayo na hikma gani ambayo imepekea hukumu kutolewa. Umesikia kwamba mtu akiwa atamsingizia mwenzake kitendo kibaya apigwe. Kwa nini kupigwa mtu? Si asimsingizia aseme mtukana na yeye mtukana tu akitaka. Lakini la, sharia sema la, na yeye apigwe yule aliyemsingizia. Hiki kiswa kiliwahi kutokea katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakasingiziana, mmoja masahaba katika masahaba na munafikina wakamsingizia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha maovu, na aya zikashuka kukemea hilo, na wale waliofanya jambo hilo la kumsingizia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha maovu wakawa ni wenye kutiwa adabu, wakapangiwa hukumu maalum. Hukumu hii ni hikma yake nini? Lengo lake nini? Lao isingekuwa kuna kile kiswa, pengine tukaona ilikuwa haina haja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya nini? Kutuwekea hukumu hii. Lakini kwa kuwa kile kiswa kilikuwa ni kikubwa na athari yake ilikuwa ni kubwa sana, haswa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumba yake, heshima ya nyumba yake, basi tutaona kwamba hiki kitu kisingewekewa hukumu hii basi kungeharibika. Bila shaka ingekuwa tuko huru kwamba kila mmoja aweza kujinenea lolote kuhusu mtu yote bila vikwazo ambavyo vimewekwa na sharia na adabu ambazo zimewekwa na sharia ambazo mtu akizikosea za kutoa adabu kali, basi watu wangekuwa wajisemea atakalo na ikawa matatizo ya kuendelea. Lakini hili lilipatilizwa pale pale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na halikuweza kuendelea kwa ajili ya hukumu za sharia ambazo zilizopangwa, na tukaelewa maana yake nini kupangwa hili jambo hilo. Ya pili, annahu tariqun qawiyun fi fahmi maani alquran, ni ndia ya nguvu kuweza kuifahamu Qur'an. Nataka kufikia kufahamu maana ya Qur'ani, basi elewa sababu nuzuli, lianna alilma bisababi yurithu alilma bilmusabbab, kwa sababu kujua sababu yaeleza yafahamisha kilichosababishwa kilikuwa vipi. Wewe ukijua tatizo sababu, ukijua kwamba kuna tatizo, ukijua sababu yake huwa ni aula. Kuna tatizo alafu kuna sababu. Sasa wewe yatakana ujue sababu ya lile tatizo ili upate kujua kile kilichosababishwa ni nini, kilikuwaje ikatokea. Kama ukisikia kwamba kuna hukumu ya katika hukumu za ki sheria, kama masala ya dhihar, Mwenyezi Mungu ameweka kwamba mtu akifanya dhihari atiwe adabu, akitaka kumrudia yule akitaka kumrudia mke wake. Dhihari ni mtu kusema, kumwambia mkewe wewe ni kama mamangu, kwa ndia ya kwamba kutaka kujiharamisha, sio kwa pene kama mamangu, kwa heshima na kuheshimu na kupenda na kushauri na kuthamini. La, ni pengine kwamba kutaka kujiharamisha naye, kama vile ninavyomharamisha mamangu na wewe kwangu ni haramu hivyo hivyo. Basi hapo ni makosa makubwa mtu kumwambia mke wake maneno hayo. Na lao akili zimerudi, umeweza kufikiria kwamba ulilolinena ni jambo la makosa, atakumrudia yule mwanamke, basi kuna adabu kali. Hii ni ukijua sababu yake nini, utajua kwa nini adabu kali ikawekwa. Manake ule mwanamke alikuja akamlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Mujadila, akamwambia kwamba nimefanya huyu mwanamume ameketi na mimi, nimemzalia, nimefanya kila takalo katika kiwiliwili changu, mara leo anibadilikia, anaambia maneno kama haya, kitu cha kusikitisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasikitika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchelewa, akateremsha aya kukemea jambo kama hili, kwamba mtu yote atakayekufanya kuzungumza maneno ya ovyo ovyo katika ndoa, maneno kama yale yaweza kuhesabiwa na yakawa ni adabu kwa yule mwenye kunena maneno ambayo hayana dharura. Taib, tukimaliza masala haya ya asbabu nuzul, tuweza pengine tukiongezea katika faida yake ambayo haikutajwa hapa ni kwamba wanazuoni wasema al-ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Sasa sisi tunasoma sababu manake nini na ahkami zimeelezwa, tushazielewa, ni kama hivyo tulivyoelezea. Ndiyo kweli kwamba lafdhi ya maneno imeeleza jambo fulani, lakini Haina shida, hakuna uzito wala hakuna tofauti ama hakuna uovu ikiwa sisi tutafahamu hukumu na sababu yake kuliko kufahamu tu kwamba hukumu ni kadhaa. Hili jambo lafaa na sababu yake kwa nini likafaa. Hili jambo ni halali na kwa nini sababu yake jambo likani halali. Hili jambo ni sunna na kwa nini kama jambo hili ni sunna. Tukaelewa kwa nini likawekwa, hikma zile ambazo zimewekewa. Kwa hiyo tukijua ile asbabi huwa ni kitu kina faida, kitatusaidia sana sisi kuweza kuheshimu zaidi sharia yetu na kuweza kuifahamu kwa uzuri zaidi. Tayib, tuko katika masala ya nuzul mpaka dakika hii tuko katika masala ya nuzul. Ma takarara nuzuluhu, kile kimechokariri kuteremka katika Qur'ani. Qur'ani kuna aya nyingine zimeteremka mara moja na kuna aya nyingine zimeteremka mara kwa mara. Wasema wanazuoni kwamba je, hili jambo liko katika Qur'ani na je lina faida? Naam, dhakara jamaatu min alulama almutaqaddimina walmutaakhirina anna min alqur'ani ma takarara nuzulu. Wametaja jamaa wingi ya wanazuoni waliotangulia na waliochelewa, anna min alqur'ani alkarim ma takarara nuzulu, kwamba katika Qur'ani takatifu kuna mambo ambayo aya ambazo zimekariri kariri sana kuteremka. Walidhalika hikam, na hilo lina hikma bila shaka. Minha, mojawapo katika hizo hukumu, hikma na faida, atadhkiru wal mau'idha, ni kukumbushana na kuedheana. Bila shaka kukumbushana ndio kuedheana, na lao mtu utamwambia jambo kisha umwatie mwenyewe, basi jambo kama lile laweza lisiwe ama laweza lisimwathiri ule mtu, lakini ukimkariria na ukimwambia mara kwa mara, aweza ule mtu akajirakibisha na akawa ni mtu wa kisawasawa kulingana na ile tikrari na mawaidha ambayo umeakariri kila wakati. Wa minha wujudu almuqtada, mara nyingine huwa kuna iqtida, kuna sababu, kuna jambo lililopekea hili aya kuteremka mara kadhaa ama sura kuteremka mara kadhaa. Pengine imeteremka katika hukumu fulani, kisha baadaye tena ikateremka katika hukumu hiyo hiyo kwa mtu mwingine, basi itakuwa ni iqtidha, ni jambo limepekea ile aya iregeshwe mara kwa mara. Wa minha idharu fadlin zaidin lilmutanazzil, nyingine ni kueleza fadla, ni kuonyesha kwamba kuna fadla ya zaidi katika kile kiloteremka. Hii ni aya imeteremka mara kwanza, lakini haikututosha, tutaka tena, tutaka na tena, tutaka na tena, kwa sababu hii ni aya ni muhimu, aya hii ni nzuri, aya hii ni japo aya zote za Mwenyezi Mungu, aya zote ni, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amezifadhilisha aya zake zaidi aya nyingine, na zote ni zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad dhakara ba'dhum anna min dhalika, wametaja baadhi ya wanazuoni kwamba aya ambazo zimeteremka mara kwa mara ni ayatul ruh, ile yasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi, wal Fatiha, suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, wa suratul Ikhlas. Hizi zimeteremka mara kwa mara. Kadhalika katika namna ya kuteremka hizi aya za Qur'ani na kukariri kuteremka mara baada ya mara aya hiyo hiyo moja, lifaidati ikhtilafi harfi alqiraati, kwa ajili ya tofauti ya harfu alqiraa, ile namna ya kukisoma ile Qur'ani, masala ya qiraat, kama tulivyopokea katika hadithi ya Saidna Umar na mwenzake katika masahaba Khalaf, ambaye huyu alisoma Qur'ani tofauti yeye na Saidna Umar naye akawa asoma tofauti, ikawa akimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam Saidna Umar kumwambia, bwana huyu asoma Qur'ani tofauti na ulivyonifundisha. Na ule bwana Mtume akamwambia, haya, hebu soma wewe. Akasoma ule mwenzake Saidna Umar vile alivyosoma tofauti na Mtume na Saidna Umar anavyojua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidna Umar, na wewe hebu soma. Na Saidna Umar naye akasoma tofauti na yule mwenzake alivyosoma. Hapo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia kwamba wewe umepata na wewe umepata, hivi ndivyo ilivyoshushwa na hivi ndivyo ilivyoshushwa, kumaanisha kwamba Qur'ani imeshuka mara kwanza kwa namna hii na mara pili kwa namna ile ambayo amesoma yule mwenzake Saidna Umar. Kwa hiyo imetakarar. Fatanzilu al-ayatu maratan ala harfi wa maratan ala harfi ghairi, mara hushuka kwa harfu hini kwa namna hii ya kisomo na mara hushuka kwa namna hii ya kisomo tofauti na ile ambayo Ambayo imeteremka nyuma. Wala yabudu an takuna alfatihatu nazalat maratan biharfi maliki yaumiddin, haiwi ni ya kupingika kusema kwamba alfatihatu nazalat maratan biharfin, kwamba alfatiha imeshuka kwa harf, kwa qiraa maliki, cha maliki, cha kuvuta maliki yaumiddin, kama inavyosomwa katika qiraa cha Hafs ambacho kimezoeleka. Wa maratan biharfi, na mara nyingine kwa harfi ya malik kama inavyosoma katika qiraa cha Duri ama Warshi, ambazo ni katika ziraa ambazo maarufu zinasoma, na huku kwetu iko Duri wakisoma Malik, ndio utaona pengine misikiti mingi huku kwetu waweza kusikia watu wazima wakisoma Maliki Yaumiddin badala ya kusoma Maliki Yaumiddin, kwa sababu hizi ni ziraa zilikuweko kwa huku kwetu watu wakisoma. Kwa hiyo na yawezekana katika Qur'ani kama tunavyotueleza Sheikh hapa kwamba yawezekana si uzito wala si mbali kutukulia kwamba Al-Fatiha iliteremka mara kwanza kwa Maliki Yaumiddin, ikateremka mara nyingine kwa Maliki Yaumiddin. Tutakoma hapa kwa leo katika masala, na tumeeleza masala mingi ya nuzuli ya Qur'ani, namna Qur'ani ilivyoteremka mwanzo, ilivyoteremka pahala gani, ilivyoteremka mwisho, na sababu za kuteremka Qur'ani, Qur'ani iliyoteremka mara kwa mara. Hayo yote tumeelezea. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa shukran jazakumullahu khairan wa afu minkum.